Unaona? Hii kiatu ya Kenya kabisa. Lakini surely angalia kwanza hapa. Wazungu mwache kucheza na akili za watu. Hata Gikomba mara wanauza kiatu ya hivi. Hapa ni Canada, hapa wanauza kiatu.
Watafukuza humu.
Wanifukuze lakini hii kiatu kweli hii. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Wazungu mnazoea. Jua ni kali sana. Watu wangu wa nguvu wa Leza Family. Tumekuwa na mizunguko mizunguko hapa kama vile unajua siku zote wa Afrika tunapenda kutafuta tafuta vitu sana. Tulikuwa kuja kutafuta duka fulani hapa ya mitumba, kwa bahati mbaya tumepata wamefunga hiyo duka. Wanauza vitu hii hapa inaandikwa liquidage prix. Hiyo liquidage hiyo tukapata imefungwa. Sasa tulikuwa tunatembea tembea tu ikiwa mida kama ya saa 10, saa 10, lakini jua la saa 10 ni kali, yani jua ya Dar es Salaam haiwezi hata kidogo. Sisi unaona umeshakula ugali wako pale umeshiba. Nasema sasa nitembee tembee kidogo, jua limetupiga yani vibaya mno. Unaona? Limetupiga vibaya mno. Twende. Sasa huyu dada huyu anapenda sana vitu vya sukari. Mama yake ameshamuonya sana. Mama yake amemuonya, amemwambia asikule vitu vya sukari.
Si zangu.
Si zako huko na ni mbili, mimi sitaki.
Wewe hutaki kuja nani?
Mimi
Kuja nani?
mashamuonya, amemwambia anazidi kukua mnene, aache kukula vitu vya sukari, lakini si yako.
Si yangu.
Na ulikuwa unageuka pale uko na nyonya nyonya.
Ni yako wewe.
Sasa anasema yangu zote mbili.
Sitako.
Sasa baridi imemjue na mchoma, anasema oh, bora ajisaidie, yaani asione tu duka ya kitu cha baridi kwa hii jua kali. Lakini muda mwingine anatakiwa tu akuelewa, au sio bwana? Hawataki kukuelewa. Kwa hivyo wasikuelewe.
Sinaelewa.
Wasikuelewe.
Asinaelewa juu sitavikunywa nitatupa pale.
Umenunua ili utupe.
Nitatupa.
Sasa hapa tatizo ni kwamba jua ni nyingi. Unaona? Unaenda kutupa eh? Na kufuatilia.
Tena venye itaki kuachilia.
Haitaji kuanguka. Na hii nasi wameilunga. Hii ndo kofi uliniambia? Eh?
Yangu.
Mbona uliniambia yangu ni kofi lakini iko na sukari mingi? Ni nini? Hapana. Sasa wewe uliniambia unaita kofi, unaitisha kofi.
Iko na sukari mingi.
Unaona nitia tusikie. Hii ndio yangu, chukua vitu zako bwana. Hii ndio yangu. Chukua sukari zako kunywe.
Mm-mm.
Kwa hiyo ndio chano unajua mimi nilikuwa nataka ya kahawa.
Kahawa nipatie hii.
Hii ni yangu. Yako hiyo.
Niulize.
Hawezesha.
Excusez-moi, est-ce que vous allez
Eh?
accéder à café?
Sema, utasemaje?
Est-ce que vous avez accédé à café?
Ndio yake nini sasa? Hajui aongee, hajui Kiingereza, hajui English. Nikia kusaidia? Wewe ndio jikaze bwana. Ndio kujiweza, ndio kuweza kuishi Canada ya Kiingereza, ya Kifaransa. Actually watu wanapata tabu sana. Mtu mwenyewe hajui Kifaransa huku kwa Wafaransa ni ngumu. Unaona sasa? Ameenda kununua kahawa, ameleta moja ya maziwa iko na kahawa, nyingine amepewa ni ice cream, yaani iko na sukari ajabu. Na kisheria ama hataki kunywa vitu vya sukari sana. Anaonywa sana, anaonywa sana. Najua mami anaochi hii video kutoka Afrika. Mama yetu kutoka Nairobi akiona video tunakunywa vitu vya sukari huwa anatukaripia sana, anatuambia acheni na hivyo vitu. Lakini sasa kwa jua ambayo ni kali kama hivi, ona kama huyu babu wa watu anateseka na baiskeli yake pale. Unaona? Sasa kwa jua kali kama hii hivi, huwezi kupita duka ya kitu cha baridi, yani unataka kujituliza. Sasa huyu dada pale Kifaransa hakijui. Ja, ende nimsikilize pale.
Sikia anaongea vipi? Ehe, amekuongezea? Tusikie sasa.
Sawa.
Inakuwa tamu sasa kama yangu. So ndio hivyo. Na wenye wanatuzunguka hapa bado ni wazee tu. Unaona huyo? Babu.
Tisha taxi ni tisha taxi.
Itisha wewe, siko na taxi cop. Babu na bibi ule pale nao wako wanapiga sukari nao kila mtu ni sukari hapa. Na babu ni sukari na sisi ni sukari. Ndio vile.
Lazima wakule sukari yangu.
Lakini unaona wana mnyama wao hapa, wana gari yao hapa Ford wamekuja na. Sasa sisi tumejitia kielele cha kutembea na mguu. Jua linatupiga vibaya. Tumeshashindwa kuendelea na safari. Tunalazimika kufanyaje? Kuitisha taxi ili tuweze. Tulikuwa tunakuja kwa duka ya mtumba ya kuuza vitu vya second hand. Uafrika huko ndani yetu, lakini ni hivyo. Saa zingine economy muhimu sana. Badala ya kutoa dola 2000 uende kununua kitu ambacho unaweza kipata, afu wazungu unajua kwa hawatumii vitu kwa muda mrefu saa zingine. Anaweza kitumia tu anakinunua leo.
Oui, bonjour. Je suis ici à Rue Royale.
Rue Royale près de l'entrepôt. Tout près de l'entrepôt. Umeshakata.
Allô?
Allô? Oui, je suis justement, oui. Si, c'est 200, 2555, en face de 2555 rue Royale. Yeah, en face de, yeah, donc je suis en face de 2555 au rue Royale. Ok, merci. Ndio hivyo tunaitishanga taxi huko. Yaani taxi sio kama Uber. Kule Uber na mara mingi unawekaga tu address na kukujia. Huku tunaitisha taxi kupitia kwa Google Map.
Google Map.
Kwa Google Map tuone, tuonyeshe hivyo. Inaonekana kweli haionyeshi.
Ndio Google Map.
Sio nasema sasa sio
Kapiga simu. Cap de la Madeleine.
Cap de la Madeleine ni kama Madeleine ni kule. So ndio hivyo wadau. Kwa hivyo taxi linakuja tuwapeleke kwa hiyo duka ya mtumba. Tutawaonyesha onyesha vitu viwili vitatu vitatu pale, kwa hivyo najua mtafurahia. Huyo ni babu na shosho pia naye ameshapiga mini skirt yake pale.
Hebu onyesha venye watu wanapanga line hii kitu.
Wewe ndio unaweza piga hapo vizuri hiyo angle. Mimi nikionyesha hapo ataona ni kama nawaonyesha wewe ni wafanya ni kama kuna jifilmia.
Nifanye kama niko na kufilme. Na venye watu wanapanga line kukunywa hizi vitu, ona venye wewe amesimama na kitambi pale lakini
Ni baridi. Ni baridi tunatafuta.
huwezi kwanza kweli kitu.
Joto.
Joto ni kali jamani. Baridi snow ikianza tutaimaliza tu.
Wengine wako mazoezi na baiskeli zao.
Sasa
Mazoezi ya mwai jua nayo. Ndio.
labda iko hata mazoezi, labda kwa anatembea tu saba si eh. Acha nikuonyeshe wewe mpenda sukari.
Nini? Hii yangu ni kahawa. Tunaona hata rangi yake.
Kahawa.
Kahawa.
Hiyo tena japo ni kahawa na sukari.
Kahawa. Tumeshafika kwa duka ya hizi duka ya mitumba hapa. Hii hapa ni dolari 100, lakini ni ya washoshi. Ni vitu za watate sana bwana. Inakaa vitu ya zamani zamani kidogo. Zimechoka choka. Si hata zimechoka lakini zinakaa za zamani zamani kidogo sana vile. Naingiaga mwa hizi maduka zao hapa za mtumba, mimi siwaulizaji kama natakiwa nifanye niwaonyeshi, lakini nawaonyeshaga. Huko hata vikombe vinauza vya mtumba. Unaona kama hii jagi hapa ni dola 3 ya mtumba. Mpaka glasi za kunywa maji zote huko ni mtumba, na manguo nguo huko nyingi. Lakini kama kawaida wateja ni wazee na watu wa nyumbani wachache wachache wa Afrika Afrika wachache ndio wanaingiaga huku ndani Kununua. Sasa ulikuwa unasema nini umeona nini ya maana kwa? Hakuna, mimi sioni kitu ya maana.
Ya watoto tupelekee watoto wacheze.
Ah, tunapeleka wapi? Mimi sitapeleka na mizigo sahi. Mtoto anachezea, mtoto atachezea kila kitu.
Imeandikwa $50.
Ah, hii rangi yake ni mbaya. 50? Kila kitu yani second dollar.
Lakini natafuta ya huku mimi sioni ya huku manake hizi mbili zote ni 50.
Dola 50.
Hii.
Tuone.
50.
Eh, dola 50. Tuone.
Hii itakuwa 20 sasa hii moja.
Ni hiyo moja ndio dola 50 ama yote?
Hiyo ingine haina bei, inamaanisha kwa hivyo ni hiyo hiyo yote.
Sasa uta tena umeona nako napita pita na hata nunua ama nini?
Nashangaa sasa yuko anatengeneza.
Ama ni fundi.
Kama ni fundi.
Fundi mzee wa kipara hivi. Ya ajabu hii. Hii vitu za huku mimi hata hii duka wewe unaisemanga semanga, lakini mimi sijaiona uzuri wa hii duka kweli. Naona na vitu tu za zamani zamani za wazungu wazungu wazee washachoka choka. Ndio wanaletaga tu hapa ndani. So hizi ndio duka ya vitu vya second hand ama ukitaka vya mtumba. Sasa Mwafrika yeye kila siku zote anatakaga kufikiria tu mtumba mtumba. Hata hizi ni zile kabati za TV za kitambo, zile TV za migongo, sio TV za kisasa ambazo zinahitaji vitu vya maana maana. Pesa ngapi?
Naona 8 4 dollars. Okay, nani de dollar.
Kupe 8 pour $2.
4 de dollar.
Sasa utanunua za nini? Za kunywa maji ama za kunywa ve? Hizi ni za wine, ukunywangi wine. Hizi ni za wine.
Hapana, sio hizo, hii ni ya juice.
Utawekea mtu juisi hapa. Sasa hizo unaziona nani hapo hizo? Chagua nani tu. Ni mchanganyiko hapo, unachukua mix za mfupi, refu.
Ama nichukue hizi. Hizi refu sasa tunakunywa zile wine zile za nani? Zile za zile flavor.
Sasa wanataka chukua saa hizi unaenda nazo wapi bwana?
Nyumba.
Hewa ndio maana kutembea na watu mimi sipendi kutembea tembea, niko nachukua chukua kama vitu za mtumba mtumba mimi. Sawa tu, tutachukua. Sasa hao wanauzaga mpaka vitu wenyewe mtu hafai kuuza. Sasa hizo ni nini hizi? Lakini wao ndo wanajua maana yao.
Hizi zote ni nini? Kwani si ni zile za kuchezea nani?
Cheza nini? Wanauza mpaka vitabu vya mtumba. Mpaka hadi vitabu nakwambia. Ni hatari. Chupa ya maji $2.
Sasa hiyo chupa maji ikikuwa $2, hizi zote itakuwa $8 zote.
Ndio nakwambia hapo utajidanganya tu bure hapo, utafika pale kwa counter utashangaa. Na nguo pia ziko huku. Mashati, eh? Shati ziko huku za vijana. Yaani hapa ni Kikomba. Tuko Gikoshi. Eh? Pale napiga hii hapa hivi fresh barida, au sio bwana? Pesa ngapi hii hapa tuone? $4, $4. 400 hizi. 400 ambapo kiingia Kariakoo pale wanasema wa kumi yake, kumi yake, kumi yake. Haiko hivyo Dennis. Hizi mango zao za dola za 400, 400 hapa 500, 500 ya Kenya. Kiingia pale maeneo ya Gikomba pale ni 5.
5 5.
Ile kumi, ile kumi, ile kumi.
Kama naleta fujo kwa duka watu watakufukuza.
Zanifukuza nimefanya nini? Hii kitabu mbaya. Kitabu ya siku za mwisho. Kitabu ya sita sita mara 10. Ile ile kumi kumi yake. Lakini huku sio ile kumi kumi yake. Huku ni dola ngapi? 4. Nguo zingine za manki. Tushosho tushavaa, tushosho tushavaa. Tuguka tushavaa tukachoka. Njoo wanaletea sasa watu sasa wanakuja nusu, wanakuja nusu. Na wanaingiaga humu ni washosho wenzao, lakini pia na Waafrika wenyewe wangali wanafika fika huku. Ndio nao wanaingiaga humu ndani kuchagua.
Chagua hizi mitumba mitumba hapa. Hapa ni kwa mademu maayela sasa. Ndio manguo zao hizi ziko hapa. Hizi zote huko. Kuna hadi maviatu. Naona. Kuna maviatu viatu huku, kuna matai. Watu wa kwenda makanisani nini nini. Wapasta akina mtumishi wa Mungu Apostle V. Napiga tai yako hapa kina Pastor Ale. Jose J unanyuka tai hapo unaingia kanisani ndugu yangu. Tai hapa ni pesa ngapi? Wajaandika bei ya tai. Tai hizo hazina bei. Nilikuwa najaribu kutafuta bei ya tai nione. Sioni. Hii zitakuwa dola moja moja ama ni za bure, unanunua nguo nakupatia tai bonus. Nguo za watoto watoto hizi hapa. Pink pink. Naona. Waafrika ndio wengi huku ndani. Umesema nini umeona huko wengine? Manjumu hizi sasa. Pata viatu. Hizi viatu vile ni wanafunzi wa Kenya hizi. Watoto wa Kifaru. Kifaru BD Primary School, Peter Kibukosi. Wana kiatu Peter Kibukosi ya Denise.
Unajua pita kivuko sini wapi?
Haujui Peter Kibukosi? Dija. Kwanza hii kiatu ni namba, hii ni mguu ya Benja kabisa. Hii nakumbuka Dija alikuwa somianga wapi? BD ama Kifaru? Tumaini. Unaona? Hii kiatu ya Kenya kabisa. Lakini surely angalia kwanza hapa. Wazungu mwache kucheza na akili za watu. Hata kikomba mara wanauza kiatu ya hivi. Hapa ni Canada, hapa wanauza kiatu.
Watakugoga humu.
Wanifukuze lakini hii kiatu kweli hii. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Wazungu mnazoeana mbaya. Hii inakuwa ni mazoea mbaya sasa. Yaani wanauza vitu vingine mpaka vyenye haviwezi uzika. Hicho kiatu surely, to be honest. Na nauza nunua hicho kiatu. Sasa mimi nimechoka kutembea tembea humu ndani. Mimi nataka enda zangu bwana. Mimi sijui ni watembea hapa ndani kwa nini? Sioni kabisa.
Au umetaka.
Ndio hivyo wadau. So kama kawaida nilikuwa nawatembeza tembeza hapa ndani. Mimi nimechoka zangu. Na mimi nikichokaga naendaga nje. So acha mimi niende nje tupige zetu story huku nje. Sioni kitu ya maana hapa ndani ya kununua. Oh, hii ni mlango ya kuingililia. Unafaa kutokea na hii mlango nyingine. Lakini vitu ndio hivi vinauzwa uzwa huku, mameza meza, manini. Hamna kitu cha maana hapa, ni vitu vya upuuzi. Lakini to be honest, hizi wao hawakununua.
Non, 150 mm.
Oui. Kama bo, sasa niwapatie ukweli wa mambo wa hii duka. Hawa hapa, hizi vitu hawakununua. Ni vitu ambavyo watu wana donate. Sasa ukishakuwa na vitu wewe nyumbani kwako ambavyo havitumii tena, hauvivalue ama ya tuseme tu havitumii, iwe ni nguo, hizo ni game, iwe ni viti, iwe ni nini, unavileta hapa ndani, unavidonate ama wanavichukua hata nyumbani kwako, kisha sasa wao wanakuja kuviuza hapa kwenye hiyo pesa ndogo ndogo, na bado hiyo pesa ndogo ambayo wanatumia kuuza hivi vitu hapa, nao hawakuli wala sio ya biashara, wana donate tena kwa mayatima, kwa watu ambao hawana chakula, kwa ma community ambazo hazijiwezi. Kwa hivyo hivyo ndio wao wanafanya, wanapokea misaada, wanauza, wanapata pesa, nao tena wanatoa msaada. Si hivyo ndio wanafanyanga hapa? Ndio maana wanauza hadi viatu ambazo umeona ni vya ajabu sana, haviwezi.
Wale watu wanaletaga vitu zao kama mtu amechoka.
Sasa huyu naye, to be honest, huyu naye mwenyewe amechoka na kile kiatu, hichi kiatu hiki, anakuja kuuza hiki, anakuja kupeana. Sasa tupe tu, kwani lazima upatiane hata kama hauna haja ya kupatiana?
Wazungu wana roho nzuri ndiyo, sikatai, lakini roho nyingine nzuri bwana hapana. Too much of roho nzuri is not good. So tunawaingiza hapa mwa supermarket, hatuendi nunua kitu sisi. Ni vile tumekosa kitu tumekuja kufanya, tumeamua tuwaingize kwa hii supermarket.
Na leo moto iko mingi.
Leo kuna joto ya ajabu, ama tuifanye video tofauti eh? So acha tuifanye video tofauti hii ya supermarket. Kwa hivyo ukimaliza kutazama hii, make sure umetazama hii nyingine. Tunataka tukuonyeshe supermarket, chakula zenye unaweza kurelate nazo na bei ya vyakula huku. So unajipanga pia, unakuwa unajua ukikuja Canada utaishi namna gani. Supermarket ambayo tunaenda kuingia hii hapa. Hii hapa inaitwa Super C ama ukitaka Super C. Hii hapa. So sisi tunaenda kuingia hapo Super C. Hii video imeishia hapa, mtu wangu wa nguvu. Kama imekubamba, kama imekufurahisha, make sure umesubscribe hapa Leza TV. Ni sio Leza TV, Leza Family. Yaani kama video hii imekufurahisha kivyovyote vile, kutokana labda na tour kidogo nimekupigisha ndani ya duka hii ya mtumba kuanzia kule mahali tumekuwa mpaka hapa ndani. Kama umejifunza chochote niambie kupitia comment section. Lakini kumbuka siku zote ninavyokuambiaga kwamba Canada inakuhitaji zaidi ya vile wewe unaihitaji. Kama unavyoona, nywele nyeupe ni nyingi sana, watu ni wachache. Huyo hapa ni kijana wa kwetu, mtu mweusi huyu, na wanatembeaga na maringo sana. Amekuja juzi juzi, lakini ameshajifanya mtu wa maana sana. Lakini si ni wa maana, hawa nao ni wazee wazee tu kama vile ninavyokuambiaga siku zote. So acha tuingie Super C pamoja tuweze kuangalia, lakini like, share pamoja na wengine. Peace.